Tumekuandalia ni kwamba maskauti wasiopungua 1,000 wenye umri wa kati ya miaka 18 na 26 kutoka mataifa 40 wanatazamiwa kuwasili hapa jijini Nairobi kwa hafla ya kimataifa ya maskauti inayofanyika kila baada ya miaka 4. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa kongamano kama hilo kufanyika barani Afrika. Kongamano hilo litafanyika kati ya tarehe 15 na 25 mwezi huu. Maskauti hao watajumuika katika kambi ya Royland hapa jijini Nairobi. Maskauti hao pia wanajumuisha wale kutoka Marekani, Uingereza, Australia, Ujerumani na Uswizi. Kongamano hilo la siku 10 litatoa fursa kwa vijana hao kujielimisha mbinu tofauti maishani ikiwemo uongozi na jinsi ya kufanya ulimwengu kuwa na mazingira bora kwa kila binadamu. Pia wanatarajiwa kubadilishana mawazo kuhusu mazingira na tamaduni za mataifa mbalimbali.
Within the 10-day period, we have made elaborate plans to give our young people both the on-site activities that will be taking place in the camp and off-site activities that will enable them to explore this country and be able to know and see the flora and fauna and also be able to appreciate what Kenya is and what Kenya stands for in terms of tourism.
Such also an iconic event that also really confirms the position of scouting in Kenya globally. So we are excited, we are prepared. We look forward to hosting all these visiting scouts and also our local scouts. Like we have said, close to 1,000 drawn from 27 countries, and to expose them to such a beautiful and dynamic program that responds to current issues and current trends.
Hospitali ya Rufaa ya Nyamira imezindua kitengo cha matibabu ya dharura.